Medali siyo mafanikio kwa klabu yoyote ile. Mafanikio pekee kwa klabu ni kubeba kikombe. Hayo ni maneno ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii mara baada ya klabu ya Young Africans kushindwa kuleta kikombe nchini Tanzania. Mategemeo yalikuwa ni makubwa sana, na hasa mara baada ya mchezo kuanza tu ndani ya dakika 7 za mwanzo Young Africans kupata mkwaju wa penati ambao Jumaa Shaban aliweza kutia kambani. Matumaini yalizidi kuongezeka, lakini mambo hayakuwa mambo. Hatimaye Young Africans wanamaliza mashindano ya kombe la shirikisho fainali na kuibuka washindi wa bao moja, lakini kanuni zinawabeba USM Alger kwa kuibuka ndio wababe wa kikombe cha kombe la shirikisho. Sasa maneno yamekuwa ni mengi kwelikweli kwamba ushindi walioupata Yanga na kuwa nafasi ya pili na kujitwalia medali hauna maana yoyote ile, bali wangebeba kikombe ndio mambo yangekuwa barabara kabisa. Maoni yako wewe kama msikilizaji ama unayefuatilia kandanda, unadhani ni kweli Young Africans hawajapata mafanikio yoyote kutokana na nafasi walioichukua, ama unaona wanaoeleza hivyo wamepuyanga? Lakini tukirudi nyuma, haya maneno ambayo Young Africans wanapewa hii leo ni kama waliwahi kupewa Simba Sports Club miaka ya nyuma, ambapo mara zote Simba walikuwa wakiishia robo fainali, ambapo hawa Young Africans mambo yao hayakuwa mazuri, walikuwa wakifeli hatua za awali tu. Maneno ambayo walikuwa wakiyatumia kuwatania Simba ni kwamba mafanikio ni kikombe, kufika robo fainali hakuna timu ambayo inahesabiwa mafanikio robo fainali. Na sasa Young Africans wamefika fainali, nao wanaambiwa mafanikio ni kikombe. Wanasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Young Africans walienda kuzurura Algeria na yote walioyafanya ni takataka, labda wangeleta kikombe. Aisee, Uswahili kazi kweli kweli. Wenzetu Ulaya sijui kama wako kama hivi ambavyo tupo sisi huku kwetu Afrika. Binafsi natumia nafasi hii kuipongeza sana Young Africans kuandika historia kubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunasema historia hii ni kwa Afrika Mashariki yote kwa ujumla. Sijui wewe binafsi una maoni gani?